Basi tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, ambapo yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki anasema, jambo patanisho, mimi ni Steve Otieno Okoth ambaye ana miaka 30 kutoka Embakasi East hapa kaunti ya Nairobi, na ningependa mnipatanishe na bibi yangu Veronica Aoko ana miaka 27, na anasema tumekuwa kwa ndoa for 1 year ila hatujafanikiwa kupata mtoto bado. Nilikosana na bibi yangu 2 weeks ago na hata mimi sijui nilimkosea wapi. Alitoka tu na kwenda kwa dadake. Naomba unipatanishe ndiposa niweze kujua makosa yangu na nimuombe msamaha. Kwa sasa mimi niko Embakasi na yeye yuko Kayole kwa dadake pale. Okay, kwa hivyo bwana Otieno ama Okoth ama Steve, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo utueleze masaibu yako na tuone
Password followed by the pound key.
vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu
Thank you.
na tuone vile tunashughulikia kesi yako asubuhi ya leo. Kitengo ikiwa ni patanisho.
Hello?
Yes, Steve, habari gani?
Nzuri sana.
Kuna vile unaweza ongea kwa sauti kwa sababu hatukusikii vizuri.
Yes.
Eh?
Yes.
Ongea kwa sauti tafadhali eh?
Yes.
Hebu tueleze, unasema mke wako alitoka nyumbani eh?
Tulikuwa naishi na yeye hapa Nairobi.
Uh-huh.
Mimi nikaenda kazi,
Mm.
kurudi kitu saa 7 nikitoka kazi nikampata yuko kwa nyumba.
Ebu hii simu yako umeweka speaker ama umeweka headphone, earphone?
Iko tu saa.
Hatukusikii vizuri ndugu yangu.
Eh.
Sijui shida iko wapi kwa sababu nasikia bass sana. Hebu toa speaker kama umeweka.
Hello?
Alafu weke karibu na mdomo eh?
Eh.
Haya, tueleze ati nini ilitokea?
Sasa nikienda kazini
Mm.
kurudi nikapata hayuko kwa nyumba.
Mhm.
Na alikuwa amebeba tu bag yake
Mm.
na vitu tu zake za manguo, kuna zenye aliacha.
Kuna baadhi ya nguo aliacha.
Nguo alienda nazo lakini hakubeba zote.
Mhm.
Sasa kutoka hiyo siku najaribu kumpigia simu tuelewane naye achukue simu yangu.
Mm. Na
Sasa kuna siku alichukua nikajaribu kumuongelesha
hey, bwana
akakuwa juu sana.
Steve eh?
Nilimuongelesha siku nyingine akakuwa juu sana. Sasa nikanyamaza nikaachana naye.
Mm.
Yeah.
Umeweka radio on?
Hapa sio karibu na radio.
Hebu zima radio hata kama uko karibu, zima hiyo radio ambayo unasikia pale kwa sababu inatutatiza hapa. Zima radio.
Sawa.
Zima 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 tafadhali.
Sawa, unanipata?
Usifungue radio tafadhali eh?
Sawa.
Haya. Kwa hivyo unasema mke wako alitoka tu bila kukueleza kwa nini yani makosa ama chochote, na ukimpigia pia shiki simu yako.
Penye makosa ilikuwa nadhani tulitatua na yeye.
Ilikuwa makosa gani?
Makosa ilikuwa tu kwa hii mambo ya Facebook.
Niambie ukweli ndugu yangu, kwa sababu najua wakati nitakuwa napigia mke wako aniambie mambo tofauti, itakuwa ni balaa ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Niambie tu mapema nilifanya hivi na hivi na hivi. Na unajua tuna muda, usijikokote.
Yeah.
Sema ulifanya hivi, ulifanya makosa fulani na mkatatua na tusonge mbele. Ulifanya makosa gani bwana Steve?
Makosa yenye ilikuwa tulikuwa naongea na nini ex kwa Facebook.
Oh, ulikuwa unaongea na ex wako kwa Facebook.
Yeah.
Mlikuwa mnasema maneno gani na ex?
Kumsalimia tu.
Unamsalimia aje? Ulikuwa unamsalimiaje? Ulimwambia maneno gani?
Hakuna maneno mbaya niliongea na yeye kwa Facebook. Hata yeye mwenyewe aliconfirm hizo messages akaiona.
Nani alianza kuongea na mwenzake? Ni ex alikuongelesha ama wewe ndio uliongelesha ex?
Mimi ndiye nilimuongelesha.
Na kwa nini ulikuwa unafuatana na ex ndugu yangu? Unammiss?
Nikusalimia tu kujua hali yake juu alikuwa na mtoto wangu. Sasa nilikuwa namsalimia tu nijue ako aje.
Mm.
Yeah.
Sasa mke wako akaona.
Akaona sasa kuna siku nilikuwa na kwa TikTok na watch TikTok, usingizi ikanichukua, nikaacha si TikTok ikiwa on. Kumbe yeye hakuwa amelala, mi nikalala. Akachukua sasa simu akaanza kuangalia, akaangalia WhatsApp akapata hakuna messages, ndio akaingia hii Facebook, ndio akapata hizo mistake.
Unajua saa hizo ndio women DCI wanafanya kazi. We unaacha TikTok on ndugu yangu bana.
Nilikaa na yeye tukaongea na yeye tukaelewana, kumbe yeye hakuwa ametoka kwa roho.
Ah, kwa hivyo huenda hiyo ndio labda imechangia eh?
Yeah,
Haya, kwa hivyo ungependa tumtafute ili muweze kupatana eh?
ndio.
Haya, shikilia hapo kidogo, na nikikupatia nafasi uzungumze, tafadhali ongea kwa sauti eh?
Sawa.
Na usiwashe redio tafadhali, ngojea mpaka tumalize ili uweze kuangazia redio eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Okay, wacha
Please enter your password.
tumtafute mwanadada anaitwa
Thank you.
Veronica.
Vero.
The person you have called is not reachable.
Hey.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message,
Veronica inakaa nasikiza patanisho. Umeona vile imezimwa? Hiyo ni simu imezimwa.
Yes.
Hataki kuongea. I can guess. Eh? Hiyo nimezimwa. Ama nijaribu tena.
Jaribu tena.
Labda ni network eh?
Yes.
Please enter your password.
Haya, wacha nijaribu tena.
Thank you.
Na Veronica, ikiwa unatusikiza tafadhali washa tu simu yako tuzungumze kidogo. Hata kama mtu alikukosea mwambie wewe ulinikosea.
the person you have called is not reachable.
Not reachable.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Ama ni network.
Hii ni network not reachable.
Not reachable ni network eh? Hey, Steve.
Yes.
Najaribu kupigia Veronica na simu inasema not reachable.
Yes.
Sasa sijui kama ni network ama amezima simu.
Yeye labda sasa ingia kazi, akiingia kazi anazima simu.
Oh, tayari ameingia kazi eh?
Yes.
Huwa anaingia kazi saa 2.
Saa 2:30 ikichelewa.
Ah, saa 2:30 pale.
Yes.
Basi hiyo labda ameingia kazi.
Yes.
Sasa itakuwaje ndugu yangu bana? Na dadake, umejaribu kuongea na dadake?
Dadake hata hajanipigia simu tangu aende huko.
Hajakupigia simu na wewe kwa nini hujampigia simu?
Mi naogopa kuwapigia simu.
Unaogopa nini ndugu yangu bana? Si unataka kurudiana na mke wako? Ama unajua ulifanya makosa ndio maana unaogopa kupigia hata dadake? So unaweza pigia dadake umuulize, mke wangu ametoka, anaweza kuwa yuko hapo kwako.
Najua ako hapo juu ni saa stress nikajua ako huko sasa.
Hata kama unajua yuko huko, mimi najaribu kukuonesha njia ya kupigia dadake bila uoga. Unajifanya ujui yuko huko. Wewe tayari unajua yuko huko, lakini unajifanya ujui. So unasema unaogopa. I'm trying to help you. Kwa sababu Ghost amesema naogopa kupigia dadake.
Kweli, kweli.
Unapiga tu unasema nani?
Yes.
Mke wangu ametoka, sijui kama yuko huko hapo kwako. Alafu mnaanza kuzungumza.
Sasa nitampigia leo.
Unaogopa nini ndugu yangu? Nini unaogopa? Ama huyu dadake ni dadake mkubwa?
Wanafuatana na yeye.
Wanafuatana. Kwa hivyo huyo ndo anafuata huyo.
Yes.
Mke wako ndo anamfuata.
Yeah.
Na kwa nini unamuogopa ndugu yangu?
Nilikuwa nataka niongee na mamake kwanza.
Yaani uongee na mamake, mama mkwe, kabla uongee na dadake, na yuko kwa dadake.
Najua kitu kenye mamake atasema ndio itakuwa sasa final.
Ah, hii unamaanisha nini bwana? Kwani umeoa nani? Si umeoa huyu mwanadada?
Kama yeye mwenyewe achukue simu yangu, sasa nilikuwa nataka kuniongelesha mamake kama wataelewana achukue simu yangu. Juu dadake ni kama hata anashinda akili. Dadake ni huyu wangu ni akona ujanja nyingi kuliko hata huyo dadake. Sasa hawataelewana.
Ana ujanja nyingi unamaanisha nini?
Yaani kulingana venye anaongeanga hata na huyo dadake. Yaani unadhani yeye ndio mkubwa, kumbe yeye ndio mdogo. Ndio maana nilikuwa nataka niongeleshe mamake, ndio mamake amuongeleshe.
Haya, kama umepata suluhu ya kuweza kupatana na mke wako basi ni sawa. Kama umeamua ni kuongea na mamake badala ya dadake pia ni sawa, ni uamuzi wako. Lakini ikiwa labda huyu mwanadada anakusikiza, ni nini ungependa kumwambia? Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia, kwa sababu gani kwa simu, mwambie tu Veronica ama nani, ni hivi na hivi na hivi, ili tumalize patanisho ndugu yangu.
Mimi naweza mwambia tu kama mahali popote kama ananisikia, mimi bado nampenda, arudi nyumbani tuelewane pamoja. Yeah.
Kuna swali la mwisho ambalo ningependa kuuliza la kibinafsi eh? Hii mambo ya kutopata mtoto, kwa sababu mmeandika hapa hamjaweza kupata mtoto kwa huo muda ambao mmeoana eh?
Ndio.
Mmefuatilia na kwa daktari muweze kujua shida inatokea wapi?
Nilishajua, hata yeye mwenyewe alishanielezea.
Alikuelezea?
Ndio.
Oh, kwa hivyo ni swala ambalo unajua eh?
Ni kitu najua.
Na sio lazima useme hewani, ni swala la kibinafsi eh? Ah, okay. Kwa hivyo si ati hiyo ndio labda imechangia nyinyi kutoelewana?
Aliniambia tukaelewana na yeye. Akaniambia nikamwambia ni sawa.
Ah, okay. Kama hivyo ni sawa, nilikuwa nataka kujua kama hiyo ndio chanzo. Kwa hivyo huenda ikawa labda ni mambo ya Facebook ndio labda ilimkera eh?
Ni hiyo tu peke yake.
Ni hiyo peke yake.
Ndio.
Ni sawa. Pole sana Bwana Eric, na kutakia kila laheri. Wewe fuatilia vile umesema, kama ni kuongea na dadake, kama ni kuongea na mama mkwe, ili uweze kujua mwelekeo. Ni sawa?
Sawa sana.
Haya, pole sana na tunakutakia kila laheri asubuhi ya leo.